Wakizungumza kwa wakati tofauti, wafanyabiashara hao wakapaza sauti zao kupinga maandamano na pia wametoa ushauri kwa vijana wanaotaka kujiingiza kwenye matatizo pasipo sababu ya msingi kuachana na tabia hiyo, badala yake watafute shughuli za kufanya.
Kwa kusema kweli, mimi na wafanyabiashara wangu wote wa Lumba maarufu tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tumefurahi sana. Tunaendelea katika mazingira yetu ya biashara mitaani, tumetapakaa, tunafanya yani biashara safi kabisa, watu wamefurahi. Tunashukuru sana kwa niaba ya wafanyabiashara, tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kufanikiwa tena kwa awamu nyingine, na tunajua kwamba ulinzi wa kufanya biashara mitaani sehemu mbalimbali.
Mimi kwanza kama mimi uchaguzi nasema umekwenda tu vizuri. Tume imekaa imejadili vizuri na matokeo yametoka vizuri. Mambo ya kuandamana kitu gani? Kwa sababu mtu ukishaona fulani amepata kura zote, basi huyo ndo amepita. Kama mzazi, vijana wanataka kuandamana, kwa kweli waache mambo kama yale, wasiwe kama wenzetu huko yai. Sisi wazazi tutahangaika na watoto wetu.
Hao vijana wanaolalamika kwamba Chadema imeonewa haijachaguliwa, hao hao ndio ambao wangetakiwa waende kupiga kura, na wao hawakwenda kupiga kura. Walitegemea nani akienda kuwachagulia hao viongozi wao walikuwa wanawataka? Ni kwamba wamejiangusha wenyewe. Kukusanyika kwenye kampeni sio kwamba ndio kusanyiko la kwenda kupiga kura.
Huwezi kujiunga na watu kama hao, tunachukulia kama wahuni tu, kwa sababu nchi yetu ni nchi ya amani. Kwa hiyo sisi tunajipanga kwa kulinda amani kwa sababu nchi yetu sisi, yani tumeambiwa kwamba amani ni tunu.
Kwa hiyo nawahusia vijana wenzangu wasiingie kwenye mkumbo ambao utawaletea matatizo kwenye maisha yao. Yaani mimi kama mimi sintomuona kijana mwenzangu anaacha kutafuta maisha yake anaingia kwenye matatizo. Na ukiangalia unapoingia kwenye matatizo litakuchukua muda mrefu mpaka kujipanga kuja kurudi mpaka sehemu uliokuwepo hapo mwanzo.